Imekuwaje?
Mwalimu kaninyoa afu kaniambia nirudi nyumbani.
Yaani umetoka nyumbani vizuri, umeenda huko mwalimu amekunyoa kama umepunyuliwa na bomu. Si una ruhusa ya kusuka wewe?
Mimi aliniambia nifute ubao, nikaambia mwalimu mimi nakohoa naumwa kifua, akaniambia nalingia nywele akanikata.
Au sio? Nywele ziko wapi?
Shule.
Nisubiri hapo tukazifate. Naenda kujiandaa. Akaniambia ile ruhusa waliotoa ni ya kupiga nayo picha au ya nini?
A few moments later.
Habari mwalimu.
Salama mzazi.
Wewe ndio umemnyoa mwanangu.
Hilo sio swala la kuuliza kwa mwalimu wa shule, ni moja wajibu wake.
Mwanangu aliombewa ruhusa, maana bila nywele mwanangu mtamfaisha na mwanaume. Akafata sura ya baba yake. Ni mwezi wa pili nywele zimeanza kustawi baada ya kuanza kutumia Pokolina. Hao ni mafuta ya nywele, usije ukajua nywele za Kichina, kwa sababu Pokolina Tanzania ni wauzaji wa bidhaa za nywele na ngozi kwa watoto, kuanzia nywele iliyodumaa mpaka ngumu kuchanika, sio kwa watoto tu, mpaka kwa watu wazima. Mwanangu alikuwa na kipilipili kimekuwa mchicha, mmempunyua na hela zangu zimesombwa na makasiriko yako. Sasa utarudishia hela yangu au utarudishia nywele za mwanangu?
Nikurudishie hela? We mzee una wazimu nini? Kwa hiyo kama kaombewa ruhusa labda akifanya kosa sichaguliwa adhabu. Kwanza nilikuwa sijui, ndo nashangaa kuja kunifokea. Huwezi kuuliza taratibu.
We mbona ukuuliza kabla ya kumnyoa? Na koma kunita mzee, sikula mkate wa Yesu mlimani. Kwa nini usingemtuma mzazi? Mtoto kaja kasuka mistari sita, wewe ukapita na mkasi wako kumpunyua. Na shepu yako hiyo kama mkasi wa fundi nguo, unajiandaa kukata kitenge. Wadhani sijui kosa. Nimekuuliza makusudi. Mtoto amekwambia anaumwa kifua, hawezi kufuta ubao, ukaona hasira upeleke kichwani kwake. Haya, angefuta ubao siku akaanza kukohoa ndani kama anapataki kifuani, utakuwepo wewe? Yaani wewe akili yako na kinyesi tofauti ni harufu tu. Basi tu wewe unajua Kiingereza, lakini wakisema kupasua ubongo, wautoe wauweke hapo chini na mtu yoyote ajisaidie hapo, wafananishe vitu viko sawa, labda wanuse wako utakuwa kidogo unanuka damu.
Ulitumia shilingi ngapi?
200,000 na laki ya kuifata, jumla 300,000.
Naomba namba.